Mheshimiwa Jacqueline Msongozi ndiye anayefuata na atafuatiwa na Mheshimiwa Elibariki Kingu.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii ili na mimi niweze kuchangia mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa kipindi cha miaka mitano 2021, 22, 25 na 26. Mheshimiwa Spika, nianze kwanza kwa kutoa pole sana kwa familia ya Mheshimiwa aliyekuwa rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye alifariki dunia tarehe 17 ya mwezi wa tatu. Natoa pole nyingi sana kwa familia, pole nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan, pole sana kwa waziri wetu mkuu, viongozi wengine wote na wananchi wote kwa ujumla. Nichukue nafasi hii Mheshimiwa Spika kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu jemedari, mwanamke shupavu Samia Suluhu Hassan kwa kuapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu amjalie kila laheri, ampe kila namna iwezekanayo ili aweze kusimama imara katika uongozi mzima wa taifa letu. Mheshimiwa Spika, mimi leo nina mambo matatu tu ya kuchangia katika mpango huu wa maendeleo. Nianze na swala zima la sekta ya kilimo. Mheshimiwa Spika, mara nyingi sana nimekuwa nikisimama hapa ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nikizungumzia sana swala la kilimo, hasa tunapokwenda kufungamanisha kilimo na masuala mazima ya viwanda. Mheshimiwa Spika, ni dhahiri shahiri pasipo shaka yoyote, bila kuimarisha sekta ya kilimo hatutaweza kufikia malengo tunayokusudia katika sekta katika mpango mzima wa kukuza uchumi katika nchi yetu ya Tanzania. Hivyo basi, naomba sasa niishauri serikali yangu sikivu kwamba mpango huu wa kilimo uende sambamba na kuhakikisha kwamba masuala mazima ya mbegu kuelekea katika uwekezaji kwenye kilimo kuwe na mpango madhubuti, lakini yaanzishwe mashamba ambayo yataweza kwenda kuandaa mbegu nzuri ambazo zitauzwa kwenye maeneo mbalimbali kwa bei nafuu, ili uwekezaji huu ufanyike na uwekezaji huu uwe wenye tija kwa taifa, lakini pia katika kuinua masuala mazima ya kiuchumi katika nchi yetu na wananchi kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, swala la kilimo ni lazima pia liambatane na masuala mazima ya masoko. Masoko imekuwa ni tatizo. Uwekezaji ni mkubwa sana unaofanywa na wananchi wakitumia nguvu nyingi, na wakati mwingine wananchi wanafanya kazi kwa kutumia mikono yao, hawana hata zana za kilimo zilizo bora ili kuweza kuwezesha sekta hii ya kilimo na uwekezaji wao. Lakini pia kumekuwa na tatizo la masoko. Masoko ni tatizo. Mkulima alime mwenyewe, atafute soko mwenyewe. Niombe sasa serikali yangu kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara wajipange vizuri kuhakikisha kwamba wanatafuta masoko ili wawekezaji wetu kwenye masuala mazima ya kilimo wafanye uwekezaji wenye tija. Mheshimiwa Spika, sambamba na hilo kumekuwa na mikoa ambayo imekuwa ikizalisha sana, inazalisha sana mazao ya nafaka ambayo kimsingi inasaidia sana katika kuweka uimara na kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa na akiba nzuri ya chakula. Lakini mikoa hii unapoitaja huwezi kuacha kuutaja mkoa wa Ruvuma ambao umeshika nafasi mara nne mfululizo, nafasi ya kwanza katika uzalishaji wa mazao ya nafaka, ukifuatia na mkoa wa Songwe, unafuatiwa na mkoa wa Rukwa na mikoa mingine. Mikoa hii Mheshimiwa Spika inafanya vizuri sana. Sasa endapo kama mikoa hii inafanya vizuri, Mheshimiwa Spika, itoshe tu sasa leo niongee mbele yako dhidi ya Waziri wa Fedha aweze kutoa tunu kwa mikoa hiyo kwa kupeleka benki ya kilimo. Benki ya kilimo ile ikafanya uwekezaji maeneo hayo ili waweze kuwakopesha. Lakini pia tunakwenda sambamba na mikoa mingine inayolima pamba, mkoa Wa Dodoma unaolima zabibu na maeneo mengine yote ambayo katika nchi yetu yanafanya vizuri, waweze kwenda kupelekewa Benki ya Kilimo ili iweze kuwasaidia wananchi katika kuwainua zaidi, kwa sababu wananchi bado wana uhitaji. Wanapata wapi mitaji ili wawekeze vizuri zaidi kwenye kilimo? Unakuta Benki ya Kilimo iko pale Dar es Salaam inashangaa shangaa tu, nani analima pale Dar es Salaam? Mheshimiwa Spika, ni vizuri basi Waziri wa Kilimo apeleke benki hizi kwenye maeneo husika yanayofanya vizuri ili waweze kuwainua kiuchumi na waweze kufanya uwekezaji mzuri katika masuala mazima ya kilimo. Mheshimiwa Spika, sasa naenda kwenye swala la barabara. Mheshimiwa Spika, tumekuwa tukizungumza sana kuhusiana na masuala ya barabara. Lengo ni kuhakikisha kwamba mipaka maeneo yote ya nchi yetu ya Tanzania yanafunguliwa na barabara zetu, zikiwemo barabara za kawaida ambazo zinasimamiwa na TARURA, lakini pia zikiwepo barabara ambazo zinasimamiwa na TANROADS, ili kuweza kurahisisha uchukuzi na kurahisisha uzalishaji ambao utapelekea ukuaji wa kasi wa uchumi katika nchi yetu. Sasa Mheshimiwa Spika, hapa naomba niende moja kwa moja kwenye swala la PPP, yaani Public Private Partnership. Mheshimiwa Spika, swala hili na wewe umelidokeza hapo, ni jambo zuri kabisa. Serikali isijilimbikizie miradi mikubwa kuhenyeka nayo, kutabika nayo, badala yake wafungue fursa ili taasisi na mashirika mbalimbali na sekta binafsi zinazoweza kuja kuwekeza basi zije ziwekeze katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, sheria namba 18 ambayo ilifanyiwa marekebisho katika bunge lako tukufu hili mwaka 2010, sheria hii haijamnufaisha mwananchi wa Tanzania. Bado sheria hii haijamnufaisha mwanaumma wa Tanzania, kwa sababu sheria imefanyiwa marekebisho kwamba sekta binafsi sasa ziungane na serikali ili kuweza kutanua wigo na waweze kuwekeza kwa maslahi ya Watanzania, lakini bado sheria hii haijafanyiwa kazi. Sasa basi niombe Mheshimiwa Spika, unakumbuka tarehe 6 Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amelihutubia taifa akiwa anaapisha watendaji mbalimbali pale Ikulu. Ameeleza Mama Samia na ameonyesha dhahiri pasipo shaka kwamba anahitaji sekta binafsi zije ziwekeze katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa ni wajibu wa viongozi mbalimbali wanaohusika katika sehemu mbalimbali ili kuweza kutoa ushirikiano wawekezaji hawa waweze kuja na kuweza kuwekeza, ili sheria hii namba 18 iliyorekebishwa mwaka 2010 iweze kufanya kazi na kuleta tija kwa Watanzania, ambayo itasababisha ukuaji wa uchumi. Wawekezaji hao watalipa kodi, lakini pia itaongeza ajira, lakini pia itainua uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Spika, utengenezaji wa barabara, nilikuwa namaanisha kwamba Mheshimiwa Spika, nakumbuka mwaka 2017 ulinipa fursa ya kwenda nchi ya China kikazi kwa majukumu ambayo ulitupa sisi kama wabunge wako. Tulikuwa wabunge 20. Mheshimiwa Spika, nilijifunza jambo kubwa sana na Mungu akubariki sana. Wakati mwingine sasa naomba unipe fursa hiyo kwa nchi nyingine, nitakuja na mchango huu hapa ndani ya bunge. Leo hii jambo ambalo nililiona China mwaka 2017, leo hii ninachangia ndani ya bunge kwamba niliona kuna barabara ambazo zimetengenezwa kwa mtindo wa PPP ambazo zimekuwa zikisaidia sana katika nchi ya China, ambayo sasa miundombinu ya barabara imezagaa kila mahali na kwamba imekuwa ikisaidia pato la nchi linaendelea kukua, lakini pia wananchi walioko wanaendelea kunufaika na kurahisisha shughuli zao kuendelea kiuchumi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hukunipeleka bure kule, nimepata hiyo exposure na leo hii nasimama ndani ya bunge lako tukufu kuweza kuchangia hilo na kwamba nimeona kwa macho. Mheshimiwa Spika, Nilikuwa ninadhani kwamba
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Msongozi anasema kwamba fursa ya waheshimiwa kutembea tembea kidogo ina faida. Mheshimiwa Jacqueline, malizia dakika zako.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, sasa ili swala la PPP kwenye barabara zetu tungeweza kuchukua watu wa NSSF wakatengeneza barabara hapa na zikawa zinalipiwa. Serikali inapata mapato yake, NSSF watapata mapato yake, lakini pia wananchi watapata ajira, lakini pia nchi yetu itaendelea kukua kiuchumi. Hali kadhalika Mheshimiwa Spika, tunahangaika hapa kuzungumzia barabara za kufungua baina ya nchi na nchi. Kwa mfano, kuna barabara yetu ya Likuyufusi Mkenda ambayo inaungana na nchi ya Mozambiki. Barabara hii ikitengenezwa kwa mtindo wa PPP itasaidia sana kurahisisha kufungua uchumi huo. Lakini pia kuna barabara ambayo iko Kakonko. Kakonko, hiyo barabara ina urefu wa kilomita 40, inatoka Kakonko alafu inakwenda Muhange. Kwa hiyo hii barabara ingeweza kufungua, na mahali pale nimekwenda wakati wa kampeni, nimekuta wananchi wa eneo hilo wana soko kubwa sana pale. Kwa hiyo ikiunganishwa hii barabara na wananchi wale wakawa wana zile movement za kulipia hiyo barabara, ni wazi kwamba serikali itaongeza mapato makubwa sana. Mheshimiwa Spika, niende kwenye masuala mazima, swala la tatu na la mwisho. Mheshimiwa Spika, na sasa nizungumzie masuala mazima ya uwezeshaji wanawake kiuchumi. Mheshimiwa Spika, mama ni mama tu. Kwa kweli ukimwezesha mwanamke umewezesha familia na umewezesha jamii nzima kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, wanawake wamekuwa wakiwezeshwa kupitia halmashauri zetu mkopo wa 10% 442. Mheshimiwa Spika, halmashauri zingine hazina uwezo wa kuwakopesha wanawake hawa wakaweza kufanya uwekezaji wenye tija kwenye maeneo yao. Sasa niombe serikali yangu tukufu iweke utaratibu mzuri ambao utasaidia wanawake wengi kukopeshwa, wakiwepo wanawake wa jimbo la Kongwa. Mheshimiwa Spika, kule Kongwa wanawake wale wakiwezeshwa vizuri kwa vyovyote vile, hata familia zao zitaimarika, zitaboresheka na mambo yatakwenda barabara. Jambo la mwisho Mheshimiwa Spika, swala la mifugo.
Asante Mheshimiwa. Asante muda.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, naunga mkono hoja.
Asante sana kwa uchangiaji wako. Asante sana, ubarikiwe.